Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu ambapo hazina ya Uwezo Fund na imewafaidi makundi ya vijana na akina mama katika eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia.
Katika hafla iliyowaleta pamoja wanachama wa makundi zaidi ya 400 ya Nambale, hundi za mikopo kutoka hazina hiyo zilitolewa. Hundi za shilingi 2,100,000 kwa jumla zimetolewa kwa makundi hayo. Katika awamu ya kwanza, shilingi 7,050,000 zilitolewa, huku katika awamu ya leo ikiwa ni ya saba. Hundi za shilingi 2,100,000 kwa jumla zimetolewa kwa makundi hayo.
Kuwa na mpangilio kwa kikundi, hasa wakati unaomba pesa, ni jambo la muhimu sana. Jinsi tulipata shilingi 50,000 ilikuwa mwaka wa 2020 mwezi wa Novemba. Kama Prosper, lengo ilikuwa ni kufanya table banking.
Niliambia wanachama tunataka tukope pesa ingine. Tulilipa for 6 months na tukabaki na pesa zingine tena shilingi 50,000 kwa meza.
Katibu katika afisi ya hazina ya Uwezo tawi la Nambale, Beverly Changalwa, amewahimiza walionufaika na mikopo hiyo kuwekeza pesa hizo vyema.
Mwende mkatumie pesa hizo katika malengo mlionuia kuyafanya.
Hata hivyo, katibu huyo amewaonya wale walio na hulka ya kutorejesha fedha hizo baada ya miezi 6 kama inavyotakikana.
Wakati utakapofika baada ya grace period ya miezi 6, tafadhali timiza agreement yetu ambayo mlisign, mkapeleka kwa chiefs wetu wakaweka nini muhuri.
Unajua kuna watu wana forge signatures. Sio mnafanya hivyo? Fulani hayuko, mna sign, alikubali tuchukue pesa, si ndio? Alafu wakati wa kulipa hayuko, mnalipa peke yenu, wengine wanalalamika, wengine wanatoroka. Tunaanza kufuatana.
Mtufanye tuwe watu ambao tunafanya jambo ambalo lina heshima na jambo ambalo linaenda mbele, kwa sababu mnalipa. Huo ndio ukweli wa mambo.
Mbunge wa Nambale Geoffrey Mulanya pamoja na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Busia Catherine Omanyo wamesisitiza umuhimu wa wenyeji kujiunga na makundi ili kunufaika na fedha za serikali.
Watu waingie kwa vikundi ndio upate pesa ya serikali.
Umeambiwa tu kaende kwa group, alafu msikizane, alafu muende kwa chief, alafu muandike andike vitu kadhaa tu, si vitu ngumu.
Jane Cherotich, runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia.